Mwenyezi Mungu anasema hivi, hii inaitwa Sura al-Ikhlas, baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim anasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema kul huwallahu ahad, semeni Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, yeye ndo mkusudiwa wa haja. Lam yalid, hakuzaa, wa lam yulad, na wala hakuzaliwa, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Lakini Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Yaani wewe usi unafikiri Mwenyezi Mungu anafanana na chochote, lakini sasa tayari Mwenyezi Mungu ameshakwambia mimi sifanani na chochote. Unaelewa? Ile sura al-Ikhlas, moja ya sura nzuri sana kwenye Uislamu. Hii inajielezea ukubwa wa Allah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu ni kitu gani?
Sawa, nimeona Harmonize pia anasema kwamba kauli yake hiyo ambayo imeleta mtafaruku kidogo kwenye mitandao, yeye hakuichukua kwenye kitabu chochote cha dini, zilikuwa ni hisia zake, na maana ya kufanya vile ilikuwa ni kumpa nguvu mwanamke haswa wa Kitanzania ili ajione kwamba ana nguvu kiasi gani kwenye jamii.
Sasa shekhe, huwezi kumpa nguvu mwanamke kwa kumkufuru Allah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini. Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini, lengo amfanyie ibada. Huyo mwanamke unayemsema ni miongoni mwa binadamu walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hauwezi, yani hapa mfano sawa kawaida, huwezi kumkosea babako mzazi kisa unataka umfurahishe mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ashasema, ni mtu mkubwa, hajazaliwa, hajazaa, hafanani na chochote. Kwa hiyo huwezi kusema eti nataka nimfanye, nimfurahishe, nimtetee mwanamke umkosee Mwenyezi Mungu. Yeye akubali tu kwamba ameshateleza. Binadamu ni kawaida, nimesema mimi hapo mwanzoni, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu wote tunakosea, makosa yapo. Aseme jamani, mimi niliteleza, sikufahamu. Maana mambo ya dini, nakwambia dini kama hujui kitu usifanye. Umeelewa eh? Usifanye kitu ambacho kijui kwenye dini, kwa sababu unaweza ukaleta vitu ambavyo vikawa vibaya zaidi.
Bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory TV. Issatambuu, mmoja kati ya ndugu yetu ambaye tumekuwa tukipata wasaa kuzungumza naye mawili matatu ambayo yanahusu harakati za magari, lakini harakati za maisha tukiwa kama vijana. Kuna mengi sana ambayo leo kamera ya Carrymastory imetamani kukaa na tajiri Issatambuu na kuzungumza naye mawili matatu. Tajiri Issatambuu ni muuzaji wa magari, lakini pia ni muumini mzuri sana wa dini ya Kiislamu. Mara kadhaa tumekuwa tukiona zile posti zake akiwa kwenye masuala ya ibada. Nikaona ni mtu sahihi pia wa kuweza kushare naye mawili matatu. Of course kuna trending ambayo inaendelea hivi sasa ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava anafahamika kama Harmonize, ambaye alitoa yale hisia zake ambazo anazihisi kwamba kwa zaidi ya miaka 30 amewaza na akapata majibu kwamba huenda Mungu akawa ni mwanamke kwa kiasi kikubwa. Stories zimekuwa ni nyingi sana mjini, kila mtu kwa upande wake amezungumza mengi. Waumini wa dini ya Kiislamu nao wanazungumza ya kwao. Issatambuu ni moja kati ya ndugu ni Muislamu pia ambaye tukaona pia tupate zile facts zake. Issa, uko poa ndugu yangu?
Safi, niambie ndugu yangu.
Mungu anasaidia.
Tunamshukuru Allah, tuko wazima wa afya kabisa kabisa, mapambano yanaendelea.
Mara kadhaa nimekuwa nikiona posti zako nikajua imani yako kwamba ni Muislamu.
Mimi Muislamu safi kabisa. Unajua kuna Muislamu afu kuna Muislamu safi.
Muislamu safi.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu safi, mtu ambaye anapenda dini. Na ndio msingi mzuri wa binadamu yote duniani, aishi katika misingi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Inakuwa vizuri sana. Kuitafuta kesho yako kwa mikono yako ni bora zaidi kuliko kusubiria watu wakufanyie.
Najua wewe ni mtu ambaye unapita sana kwenye mitandao ya kijamii. Kitu ambacho kinaendelea kumhusu msanii Harmonize na dini ya Kiislamu, nadhani ni story ambayo utakuwa umeiona. Issa, ukiwa kama muumini na umeniambia Muislamu safi, kauli ya Harmonize na kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, wewe kama mtu ambaye pia ni Muislamu, una kipi pengine cha kumwambia kama kijana mwenzako, au kwa jinsi ambavyo watu wamepokea, jinsi ambavyo amezungumza?
Kwanza cha kwanza mimi sasa nitabaki kwenye Uislamu, kwenye dini, lakini tutatoka kwenye Uislamu tutaongea katika maoni ya kawaida. Na maoni yangu ya kawaida, kwanza ameshakufuru. Unajua kwenye Uislamu kuna neno kukufuru ni kukosea, ni kutoka nje na maelekezo ya dini. Yeye ni muumini wa dini ya Kiislamu, kwa hiyo atakuwa na wajibu wa kutaka msamaha, kwa sababu mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Sisi wote tunakosea, na makosa ya kawaida yapo yale. Sasa mimi sijajua kwenye moyo, kwa sababu mwisho wa siku moyo wake ndo unajua kwamba alizungumza kwa masihala, alizungumza kwamba hajui, au alizungumza aliamua afurahishe Moyo. Lakini moja kwa moja kwenye Uislamu anakuwa ametoka kwenye Uislamu, kwa sababu mwenye kukufuru anatoka kwenye Uislamu. Na uzuri dini yetu si imeelezea, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema baada ya bismillahir rahmanir rahim amesema kul huwallahu ahad. Hii ni sura inaitwa Suratul Ikhlas. Mwenyezi Mungu anasema kul huwallahu ahad, yani semeni, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, yeye ndo mkusudiwa wa haja, yani haja yote namkusudia Mwenyezi Mungu. Lam yalidi, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote cha kufanana na Mwenyezi Mungu. Unaelewa, ile sura al-Ikhlas moja ya sura nzuri sana kwenye Uislamu. Hii inajielezea ukubwa wa Allah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu ni kitu gani?
Sawa, nimeona Harmonize pia anasema kwamba kauli yake hiyo ambayo imeleta mtafaruku kidogo kwenye mitandao, yeye hakuichukua kwenye kitabu chochote cha dini, zilikuwa ni hisia zake, na maana ya kufanya vile ilikuwa ni kumpa nguvu mwanamke haswa wa Kitanzania ili ajione kwamba ana nguvu kiasi gani kwenye jamii.
Sasa shekhe, huwezi kumpa nguvu mwanamke kwa kumkufuru Allah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini. Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini, lengo amfanyie ibada. Huyo mwanamke unayemsema ni miongoni mwa binadamu walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hauwezi, yani hapa mfano sawa kawaida, huwezi kumkosea babako mzazi kisa unataka umfurahishe mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ashasema, ni mtu mkubwa, hajazaliwa, hajazaa, hafanani na chochote. Kwa hiyo huwezi kusema eti nataka nimfanye, nimfurahishe, nimtetee mwanamke umkosee Mwenyezi Mungu. Yeye akubali tu kwamba ameishateleza. Binadamu ni kawaida, nimesema mimi hapo mwanzoni, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu wote tunakosea, makosa yapo. Aseme jamani, mimi niliteleza, sikufahamu. Maana mambo ya dini, nakwambia dini kama hujui kitu usifanye. Umeelewa eh? Usifanye kitu ambacho kijui kwenye dini, kwa sababu unaweza ukaleta vitu ambavyo vikawa vibaya zaidi.
Juzi Waislamu walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Idi, lakini wiki moja nyuma nadhani au siku kadhaa pia Wakristo walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. Hapo napo stori zilikuwa ni nyingi sana sana kwa ndugu yetu ambaye ni msanii pia muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwamba media yake ya Wasafi iliandaa sherehe ya Pasaka na akawa mmoja wapo ya watu ambao walienda kusherehesha ile sherehe ya Pasaka. Stori zilikuwa ni nyingi sana pia kwa Waislamu hapo hapo kwamba inakuwaje Muislamu unaenda kushiriki sikukuu ya Pasaka. Tupate facts kutoka kwako hapa pia, wale ambao walikuwa wanamkosoa Diamond na kuona labda amekosea kwenda kushiriki sherehe hiyo ya Pasaka.
Sasa unajua kitu kimoja, unajua Diamond amefungua kampuni. Wasafi Media ni kampuni, ni taasisi yani. Inashughulika na mtu yoyote. Ile hajaifanya kama ni redio ya dini. Angefanya ni redio ya Islamic, isingekuwa inadili na vitu vingine, ingekuwa inadili peke yake na redio na mambo ya Waislamu peke yake. Lakini kwa sababu amefungua kitu ambacho kinadili na jamii nzima ya Wakristo, Waislamu, kwa hiyo mimi sijiona vibaya hata yeye kwenda kushiriki. Kwa sababu yeye amesimama kama mkurugenzi wa Wasafi, hajasimama kama Nasib Abduli Muislamu. Umeelewa eh? Kwa hiyo angefanya ile media ya Kiislamu isingeweza kufanya kitu kama kile. Lakini kwa sababu ni media ya biashara, yoyote anayotaka kufanya anafanya. Waislamu wakitaka kufanya jambo lao watafanya. Kwa hiyo mimi sidhani kama ina matatizo lolote. Haina shida, lakini ingekuwa ya dini ameiweka ingebakia kidini kabisa.
Sawa bwana Isa, mimi leo nataka nikukamate tu kwenye masuala haya ya dini. Kijana wako bwana Doto Magari. Vijana wanasema pia naye ni kijana wa Kiislamu, lakini juzi tunaona amekabidhiwa kuwa tajiri wa mradi wa nguruwe. Hii sasa wewe ukiwa kama mtu ambaye ni muumini, mambo ya kidini wewe unaenda nayo vizuri kabisa na unasimama. Wanasema humlinganii kijana wako pia yeye labda akawa, kwa sababu kwenye Uislamu tunafahamu kwamba nguruwe haikubariki kabisa.
Sasa hapa moja kwa moja Doto yeye, kwa hiyo kwa Doto anakuwa anakosea kwa sababu yeye ni Muislamu na anajua sheria ya Kiislamu inakataza kutumia nyama ya nguruwe. Kwa hiyo yeye anapoenda kuitangaza ni moja kwa moja anaungana na wale. Kwa hiyo anakuwa moja kwa moja mwenye makosa. Unajua, kwa sababu mtu anashindwa kuelewa, Doto Muislamu sawa, lakini yeye anafanya makosa, lakini si Uislamu ndo anafanya makosa. Kwa hiyo yeye anabakia, tunamweka katika fungu lake lile lile kwamba anafanya makosa, anatakiwa tumfundishe na tumwambie haifai, na tunajitahidi. Unajua jambo la kuwalingania watu ni kazi. Ndio maana unakuta hata ukiangalia historia ya Mtume Muhammad mpaka alikuwa anapigwa mawe. Kwa hiyo tunajitahidi kumlingania, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri, basi atajua hili ni baya na hili ni zuri, na hata mwisho wa siku atakuwa ni mwenye kuacha. Yeah.
Bwana tajiri, mimi nikushukuru kwa muda wako ambao tumezungumza machache, lakini Tambuu Motors sasa kuna jipya gani? Maana ndo Ramadhani imeisha, najua mambo yalikuwa ni mengi.
Sisi tunawakaribisha sana kwa sababu ndio sehemu ambayo imekuwa kimbilio la kila mtu. Tunafanya biashara na kila mtu, bei zetu ni nzuri sana. Sisi hatufanyi tu huduma, lakini tunafanya pia Tunawasaidia watu kupata gari kwa bei nzuri, kwa bei rahisi. Kwa mimi nawakaribisha sana Tambuu Motors, tunawapenda, tunawathamini na tunawashukuru sana kwa namna gani wanavyotuunga mkono. Yeah.
Location ni si Kinondoni Studio.
Location yetu ni inajulikana sana, ni bado sana.
Hatuna mpango wa kuongeza chini.
Sina jamaa tunajitafuta, sio matajiri kiasi kwamba tuweze tukufungua ma branch mengine. Bado Mwenyezi Mungu anatupa chichi kidogo, tunakishukuru, tunawakaribisha, tupo Kinondoni Studio, na bahati nzuri sisi ofisi yetu imekuwa maarufu sana. Ukifika tu studio kuna naenda kwa Issa Tambuu kwa Doto Magari, mtu anakuleta moja kwa moja. Lakini pia kwenye app Bolt tupo tunasoma, ukiandika tu Tambuu Motors na kuleta moja kwa moja mpaka ofisini. Ukirequest tu kwenye Bolt inakuja moja kwa moja mpaka hapo ofisini.
Mimi nakushukuru.
Karibu sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.